Lakini ngoja nizungumze kwa sababu nimeona mambo yanakuwa mengi. Anazungumza huyu Fyatu Polepole, anazungumza yule binti aliyeshuhudia baba yake akilawitiwa Mange Kimambi, naye anamzungumza, lakini anazungumza tu anayejiita askofu. Maana yake ni mimi nishamuita ni askofu tapeli, sababu hawezi kuwa unaitwa askofu afu unazungumza uongo ambao haupo. Kwa hiyo mambo mengi yamezungumzwa kuhusu huyu kijana kwamba yuko sehemu fulani, mara anauza nchi, mara si amepewa miradi, mara anamcontrol mama yake. Yamezungumzwa mengi, sio kumcontrol tu, yani hadi kuuza sijui nchi, kufanya nini, yani vitu vya ajabu sana, kwa sababu haiwezekani mtu ameshika madaraka yake, lakini leo anamhusisha na familia yake, hasa kupitia mtoto wake wa kiume. Kubwa wanalitafuta ni kumuumiza. Unajua ukitaka kumuumiza mwanamke, we mguse mtoto wa kiume. Yaani hata mimi mke wangu ukitaka kumuumiza zaidi, gusa mtoto wa kiume. Na mimi ukitaka kuniumiza mimi mababa, gusa mtoto wa kike. Na ndio mimi ninavyoona hata nyumbani. Kwa hiyo hawa jamaa wameshagundua, tumuhiti vipi Dr. Samia? Tumuhiti kwa mtoto wake wa kiume anayempenda sana ambaye anaitwa Abdul Hafidh Amir. Kwa hiyo wamejaribu sana kumzungumza kwamba, lakini mimi naomba niwarudishe nyuma waandishi wa habari. Kipindi akiwepo anaongoza nchi mzee Mkapa, walianza kumzungumza Mkapa. Yeye hakuzungumziwa sana watoto wake kwa sababu walishindwa kuwaelewa watoto wa Mkapa. Watoto wa Mkapa walikuwa wasiri sana. Lakini alipokuja Jakaya Mrisho Kikwete ilitengeneza zengwe. Walituambia mambo mengi. Ridhiwani Kikwete huyo ambaye ni mbunge ndio mmiliki wa sheri nyingi. Bahati mbaya zaidi wengine tumefanya kazi kwenye hayo masheri, tumefanya kazi kwenye makampuni ya mafuta. Sijawahi kuiona hata Ridhiwani kitu. Mimi najua hayo makampuni ni ya watu hawa, lakini wanamsingizia Ridhiwani ndio mmiliki wa viwanja hivyo. Ukifika Mikocheni ndio mwenye nyumba hii, ukienda Sinza ndio mwenye nyumba hii, Ridhiwani ndio mwenye maisha haya. Kwa hiyo vitu vingi vilizungumzwa kuhusu Ridhiwani Kikwete, mpaka makampuni makubwa ya mafuta haya ambayo tunajua yanamilikiwa na nani, lakini yalihusishwa na Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Mambo mengi yalizungumzwa. Sasa leo wameshaona nini cha kufanya, wajaribu kumtafuta Dr. Samia azungumze ili aseme neno, lakini amenyamaza kimya, anaendelea kujenga taifa lake. Kwa hiyo sasa hivi wameamua kumwataki kwa mtoto wake wa kiume ambaye ni Abdul Hafidh Amir. Wamesema ndio yeye anaongoza nchi, lakini hao hao wanasahau Watanzania wana akili sana. Hao hao wanaomzungumza Abdul kwamba ndio anaongoza, hao hao ndio wanazungumza Jakaya Mrisho Kikwete kwamba ndio anaongoza. Sasa nchi inaongozwa na nani? Hujui. Baadaye unakuja kugundua kumbe ni mafyatu, inabidi tuwaache waendelee na maisha yake. Lakini wanazungumza sasa baada ya kutoka kwenye kumuendesha mama, kumuendesha nchi, wameshindwa, wameona haingii, wamekuja sasa kujaribu kumuhusisha na miradi mikubwa mtoto wa watu. Bahati nzuri siku moja nimemsikia huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila anazungumza. Kuna mtu mmoja alikuwa anapiga naye mazoezi. Mtu mmoja anaongea naye anamwambia hivi hivi, ujue Chalamila, unaona hiyo kituo cha mafuta hicho kituo cha mafuta ni cha Abdul mtoto wa Dr. Samia. Ah, kweli Basi wanaenda mbele, wanaendelea kukimbia, anamwambia ujue Chalamila, unaona hiyo jengo hiyo ni la nani? La Abdul mtoto wa Samia. Chalamila akamuulizaje? Alipofika sehemu akamuulizaje? Kumbe wanaenda anampeleka. Unamjua Abdul mtoto wa Samia? Akamwambia kwa kweli simjui. Sasa mbona unaongea uongo? Akasema na mimi nasikia. Akamwambia mtoto wa Dr. Samia huyu hapa unayemuona hapo mbele. Akashangaa na akabutwa, kwa sababu ndio anamuona mbele kwa mara ya kwanza na hajui chochote zaidi. Amesikia mambo haya ya kina Gwajima, amesikia mambo haya ya kina Polepole, mambo ya uongo ya kina Mange Kimambi. Kwa hiyo nani Chalamila akasema nikagundua huyu kijana anafuatilia mambo mengi mitandaoni, ana evidence, ana kitu chochote anachokijua zaidi ya uongo mtupu. Sasa mtu kama anahusika na masuala yake ya biashara, sio masuala ya nchi. Ndio maana nikauza Watanzania, hivi mshahara wa rais ni shilingi ngapi? Hivi Watanzania tunamlipa shilingi ngapi mama yetu huyu ili atuongoze nchi yetu? Chama cha Mapinduzi, kama mwenyekiti wa chama, Chama cha Mapinduzi chenye aseti nyingi katika taifa letu kinamlipa shilingi ngapi? Leo mtoto wake anashindwa hata kumpa pesa kwa ajili ya kuendesha biashara zake. Kama mtoto ana hobi za siasa, yeye ana hobi ya biashara zake, anashindwa nini kuendesha biashara kama mama yake anakopesheka? Kama yeye mwenyewe anakopesheka, mabenki anakope. Mimi mwenyewe Joseph Yona na kautumishi kangu kamshahara mdogo, kamshahara kananitosha kabisa na familia yangu, lakini nafanya biashara. Unashindwaje kumruhusu mtoto wa watu akafanya biashara? Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mtu kwa Gwajima anaondoa uhalali wa uaskofu wa kitapeli Ni kwa sababu anaongea mambo ambayo ya uongo, ya kitapeli, kama alivyokuwa anasingiziwa Ridhiwani Mrisho Kikwete. Leo huyu Humphrey Polepole tunajua ni fyatu, lakini hamna shida, yeye anatafuta ni content creator, lakini sio mbaya. Amejaribu kumhusisha mtoto wa rais na mambo ya uongo ambayo hayapo katika taifa letu. Leo anadanganya kwenye miradi hii, anamconnect na mama, lakini anamconnect na Angela Kizigha, ambayo ni vitu vingine vya uongo ambavyo havisaidii katika taifa letu. Lakini vile vile yule mwanamke kule nchi za nje naye anamconnect. Kwa hiyo ukiangalia ni hawa watu waongo waongo, wambea wambea, wanajaribu kumtafuta mama, lakini hawawezi kuongea kwa sababu vitu hivi vyote mwisho wa siku vitapita, na Watanzania atakuja rais mwingine, huyo rais mwingine naye mtoto wake akiwa mbele naye atasingiziwa kama alivyosingiziwa Ridhiwani, kama alivyosingiziwa Abdul, kama atakavyosingiziwa huyo mtoto wa rais anayekuja.